Mayai ya kufa mtu baba. Naua mtu, naua mtu mimi.
Eh bana, hiyo sio tugurube hiyo.
Hii kwamba ni silaha ya maangamizi. Hii AKA 47 kwamba msimu 2023-24 maumivu ya kufa yako pale pale, tunakwenda kumuua mtu kwa mara nyingine, kwamba hatuboi hatuje hatupoi hatuboi, kwamba ule msimu uliopita kama tulichukua ndoo na msimu huu 23-24 tunakwenda kunyanyua ndoo kwa mara nyingine.
Unauona usajili wa mtani wako?
Unaweza ukasajili laini za simu na ukajiita umesajili vile vile. Mimi nina mtu anaitwa Skudu aka Mbappe. Huyu jamaa kwa taarifa nilizozipata, huyu jamaa ukimkaba, wewe mkaba kadi nyekundu inakuhusu, wewe mkaba utasababisha penalty box, wewe mkaba utasababisha faulo. Huyu jamaa akipata faulo, anachukua mpira na uangalia, akiona mwepesa anaomba tairi la gari apige. Huyu jamaa ana msuli wa kutosha. Mimi sisajili wachezaji ambao nikimwona mtu kavaa socks ndefu namuona mchezaji. Kama tumemuona juzi juzi jana tumeona amepost na
Sasa wamemshusha Luis leo.
ndugu yangu, ndio mimi nilikuwa narudi kule kule. Unajua wale watoto wa Mudi nafananishaga na darasa la kwanza. Sasa Miquissone mara ya kwanza alikuwa darasa la kwanza, wakamtoa, wakamrusha, wakampeleka kule ndo darasa la nne. Kakutana na mwalimu kule alikokwenda Miquissone, kamkuta Miquissone bado sana. Nasikia amerudishwa tena, yuko darasa la kwanza. Sasa haiwezekani ulikuwa darasa la kwanza umeenda la nne unarudi tena darasa la kwanza. Hiyo akili matope. Kwa hiyo Miquissone tunamwambia karibu kiumeni. Huu mziki tunasema tena itakuwa ni vizuri kwamba tunakwenda kumdunda kwenye ngao ya jamii. Maana mimi najua Azamu yule ni kibonde wangu pale Mkwakwani Tanga, najua mechi watotoka. Nampiga, namdufua, namgonga Azamu hiyo tarehe 9, namtaka kwenye fainali Simbilisi ikiwa imeenea. Maana nikienda nikiwadunda akiwa hawajaenea watasema tumewagonga akiwa hawajaenea. Kwa namtaka Miquissone awepo.
Sasa Utopolo, wewe unatamba kwamba unaenda kumpiga mtani. Mtani ameboresha katika safu yake ya ulinzi. Wewe striker wako msimu ujao nani pale mbele?
Bale, yani mimi striker wangu mimi Msonda. Mimi Msonda mimi namwamini. Kwa sababu Msonda kwanza ameshaunganika na wenzie, wanajuana. Na huyu Skudu ambaye ni namba 6 Skudu huyu. Kwamba sio kusema Yanga amemsajili hivi hivi. Kwamba tumewaulizia watu ambao amecheza nao. Ukiangalia huyu bwana amecheza na Bernard Morrison kipindi hicho, amecheza na Bernard Morrison. Na ukiangalia ule uchezaji wa Bernard Morrison na ukisikia kwa na umesikia kwamba amecheza na Bernard Morrison, alafu anakuja huku ambao wanapishana sasa, Bernard Morrison anaondoka, huyu Skudu ambao unamuita Mbappe anakuja. Huyu mtu amecheza na Aziz Ki. Nyinyi wenyewe mmeona blockbuster anazopiga Aziz Ki, nyinyi wenyewe mashahidi ni jinsi gani kwamba Yanga inavyosajili huwaga ibahatishi. Sasa huyu Skudu aka Mbappe yupo ndani ya Yanga ambao ametoka huko amecheza na kina Bernard Morrison pamoja na Aziz Ki. Sasa anakuja nyuma.
Sasa Utopolo. Skudu kwamba hii trend ya kwamba yeye ndo namba 6 mpya ndani ya kikosi cha Yanga, si ndio? Huoni kwamba hii pressure ambayo imetengenezwa nje itamfanya ichukue muda mrefu hadi kuingia kuungana na kikosi?
Yule jamaa usizingatie tu na usikariri kwamba ni namba 6. Yule jamaa unaweza ukamweka beki, unaweza ukamweka striker, unaweza ukamweka forward, unaweza ukamweka mshambuliaji. Yule jamaa, yani yule jamaa anacheza namba zote. Yule jamaa anakaba mpaka upepo, ndio maana nimekuambia yule jamaa ukamweka kwenye ubeki.
Tumalize kibegi vipi?
Aya! Eh bwana, wale jamaa wapanda milima wale. Nasikia kwenye ule mlima ameshindwa kufika. Nasikia ikabidi wawagee wale wapanda milima ndio wamekifikisha kile kibegi. Baada ya kuzindua zile jezi, baada ya kufungua kile kibegi, sio akatenganisha kibegi huku jezi huku. Watu wamenasikia wameenda kugombea kibegi. Yaani kibegi kina thamani kuliko jezi. Huo ndio utofauti.
Kibegi kinapelekwa makumbusho kile.
Nimekwambia hivi, kibegi kina thamani kuliko jezi kwa wale mabwana wale. Huu mziki
Jezi wanasema wanazipiga mnada.
za wanazipiga?
Mnada.
Ah, sasa ndo nakumbuka ile kwamba unaziweka jezi chini, alafu unachukua kile kisipika, wala kwambia 4,000 wanamaliza, 4,000 wanamaliza, si ndio hivyo au?
Sijui mimi.
Golden Nif imezinduliwa ndani ya Ikulu nchini Malawi. Mama Samia amemuomba kawagomea. Ndio kisa cha kwenda milimani. Mama Samia kaambia, nyinyi ni wanyama, hamwezi kuzindulia jezi ndani ya Ikulu, katafuteni hadhi yenu. Ndio wale mabwana kwenda milimani huko, hawana mjumbe, hawana mwenyekiti. Yaani wale watoto wakufikia wapo wapo tu.
Hapo hapo.
Watakufikia level za Yanga na wapa.
Poa poa.